Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa wanyama wa mwitu kwa lugha ashrafu ya Kiswahili, lakini pia katika lugha ya Kiingereza. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Karibu ili tuweze kudadavua wanyama hawa wa mwitu kwa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Kumbuka ni katika hali ya kuchambua matini ya mfumo ama mtaala mpya wa CBC. Na kama unavyoona katika kiwambo chako ni kwamba baadhi ya wanyama ambao tutaweza kuwaangazia hapo ni ndovu, ni chui, simba, ngiri, ngwase na wanyama wengine ambao nakuomba ujiunge nami ili tuweze kuwaangazia, ili tuweze kuwafahamu, tuwajue, kwa sababu ni wanyama ambao wanapatikana katika mazingira ya mwitu. Na karibu kwa mara nyingine tuangazie mnyama wa kwanza hapa. Kama unavyoona ni simba. Simba mnyama wa mwitu hapo, na simba kwa Kiingereza ni lion. Kwa hivyo simba kwa Kiingereza ni lion kama unavyoona hapo. Lakini pia kuna mnyama kwa jina ndovu. Ndovu ni elephant kwa Kiingereza. Ndovu ni elephant, mnyama ambaye ana nguvu sana, huwa ana nguvu sana, hasa unavyoona hapo katika hiyo picha. Sasa ndovu kwa Kiingereza ni elephant. Tuangazie duma. Duma kwa Kiingereza ni cheetah. Duma kwa Kiingereza ni cheetah, mnyama wa mwitu hapo kama unavyomuona hapo, mnyama ambaye huwa anakimbia na ana uwezo pia wa kuruka. Tuangazie mnyama kwa jina chui. Chui kwa Kiingereza ni leopard. Chui kwa Kiingereza ni leopard kama unavyomuona hapo. Lakini pia kuna paa. Paa kwa Kiingereza ni antelope. Paa kwa Kiingereza ni antelope, mnyama wa mwitu pale. Paa kwa Kiingereza ni antelope. Kuna nyati. Nyati kwa Kiingereza ni buffalo. Nyati ni buffalo, hapo mnyama wa mwitu pia. Kuna twiga, mnyama mwitu ambaye huwa ni mrefu kabisa na ana uwezo pia wa kuweza kuona mbali sana. Twiga ni giraffe. Twiga kwa Kiingereza ni giraffe. Twiga kwa Kiingereza ni giraffe. Lakini pia kuna mnyama kwa jina fisi. Fisi, mnyama ambaye hula mizoga. Fisi kwa Kiingereza ni hyena. Fisi kwa Kiingereza ni hyena, mnyama huyo ambaye hula mizoga na wakati mwingine anapenda pia kula wanyama ambao wako hai iwapo atakosa wale ambao wameweza kufa. Fisi kwa Kiingereza ni hyena. Kuna bweha. Bweha hapo mnyama huyo wa mwitu kama unavyoona hapo. Bweha ni jackal. Bweha ni jackal. Bweha kwa Kiingereza ni jackal. Lakini pia tuangazie mnyama kwa jina tumbili. Tumbili. Tumbili ni monkey. Tumbili kwa Kiingereza ni monkey, mnyama ambaye ana uwezo wa kuruka kutoka mti huu kwenda mwingine, lakini pia huwa na mazoea ya kupenda sana wakati mwingine kuishi mazingira ya binadamu. Sasa huyu tumbili kwa Kiingereza ni monkey. Tuangazie mnyama kwa jina kifaru. Kifaru mnyama ambaye huwa aghalabu ana nguvu. Huyu kifaru kwa Kiingereza ni rhino. Kifaru kwa Kiingereza ni rhino kama unavyomuona hapo. Lakini pia kuna mnyama kwa jina nyoka. Nyoka, huyo mnyama kwa jina nyoka kwa Kiingereza ni snake. Na aghalabu nyoka wengine huwa wana sumu. Sasa nyoka kwa Kiingereza ni snake. Tuangazie mnyama kwa jina ngiri. Ngiri ni warthog. Ngiri kwa Kiingereza ni warthog. Ngiri kwa Kiingereza ni warthog. Lakini pia tuangazie mnyama wildebeest. Wildebeest ni wanyama ama ni mnyama ambaye wakati mwingi huwa wako katika kikundi Na huwa wanatembea wakiwa kikundi, na wakati mwingine huwa tunaona pia wanavuka mito, wanajaribu kuvuka mito wakiwa katika kikundi. Sasa huyu wildebeest ni nyumbu. Wildebeest kwa Kiingereza, kwa Kiswahili samahani, ni nyumbu. Huyu nyumbu kwa Kiingereza ni wildebeest, kama unavyomuona hapo. Lakini pia kuna punda milia, ni zebra. Punda milia ni mnyama huwa mkubwa agharabu, ana rangi nyeupe na nyeusi na anapatikana maeneo ya mwituni. Punda milia kwa Kiingereza ni zebra. Punda milia kwa Kiingereza ni zebra. Lakini pia tuangazie mnyama kwa jina nungu nungu. Nungu nungu, huyu ni mnyama kwa Kiingereza anajulikana kama porcupine. Wakati mwingi huyu nungu nungu huwa na tuseme labda mishale ambayo iwapo amekasirika anatumia kurusha hivyo inakuwa mishale fulani na ambayo anatumia katika hali ya kujizuia labda maadui ama kitu kibaya kikimfanyikia. Sasa huyu nungu nungu kwa Kiingereza ni porcupine, mnyama ambaye anapatikana mwituni. Tuangazie mnyama kwa jina sokwe. Sokwe ni familia ya tumbili, lakini sasa huyu sokwe kwa Kiingereza ni chimpanzee. Sokwe kwa Kiingereza ni chimpanzee kama unavyoona hapo. Huyu kwa kidogo wanasema kwamba alikuwa katika mojawapo wa jamii ya binadamu, lakini hao ni maswala tofauti. Sasa huyu sokwe kwa Kiingereza ni chimpanzee kama unavyoona hapo katika kiwambo chako. Lakini pia tuangazie mnyama kwa jina swara. Swara kwa Kiingereza ni gazelle. Kumbuka huyu mnyama swara ana uwezo ama wa kuwa na hisia ambazo labda zinaweza zikamwathiri, hivyo akaweza kuwa na uwezo wa kuondokea labda jambo baya ambalo linaweza likatokea. Lakini pia huyu mnyama ana uwezo wa kukimbia kwa kasi. Sasa tuangazie mnyama kwa jina mbango ama ngwase. Kama unamuona hapo ni swine, wengine watasema ni nguruwe wa kichaka. Sasa huyu mbango ama ngwase ni swine. Huyu ni familia mojawapo ya nguruwe, ila sasa huyu ngwase ama mbango anapatikana maeneo ya mwituni. Sasa ngwase ama mbango kwa Kiingereza ni swine kama unavyomuona hapo. Basi msikilizaji wangu, ningependa kukushukuru sana kwa kuwa nami katika hali ya kuangazia wanyama hao wa mwitu. Tumeweza gharabu kuwa na mifano ya wanyama hao, tumeweza kuwaelezea kwa kiduchu, na ni matumaini yangu kwamba umeweza kufahamu wanyama hao na labda pia utaweza kuweza pia kuelezea mtu yeyote au ni wanyama aina gani, na pia kwa njia moja au nyingine umeweza kusoma jambo ama mambo mawili matatu ambayo hukuwahi kuyajua, ama pia labda imeongeza misamiati yako ama msamiati wako wa wanyama ambao sasa unaweza ukawafahamu. Niseme kwamba asante sana na hadi wakati mwingine. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asante. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.